Mwenyekiti mpya wa Tume ya Huduma ya Polisi nchini, Daktari Amani Yuda Komora, ameanza rasmi majukumu yake kwa kutoa ahadi ya kuleta mabadiliko ya msingi katika utamaduni wa polisi, akisisitiza kuwa raia ndio kiini cha huduma za usalama. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwake mnamo Alhamisi tarehe 28 mwezi wa Agosti, Daktari Komora amesema kuwa chini ya uongozi wake tume itajenga mfumo wa polisi unaotazamwa na Wakenya kama washirika wa usalama wa jamii badala ya kuwa tu watekelezaji wa sheria. Alieleza kuwa lengo lake kuu ni kuimarisha ushirikiano, uwajibikaji na uaminifu kati ya maafisa wa polisi na wananchi kwa kuondoa mtazamo wa kijeshi na kuanzisha utamaduni wa huduma unaozingatia utu, haki na ushirikishwaji wa jamii. Daktari Komora hali kadhalika alisisitiza umuhimu wa kuimarisha nidhamu ndani ya huduma ya polisi, kupambana na vitendo vya rushwa na kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi wanawajibika kwa matendo yao kwa mujibu wa sheria na maadili ya kitaifa.
Believe, being an HR practitioner, that a motivated officer is an effective officer. 5, defend and support police officers whenever unfairly targeted or accused, and ensure that all police officers who are injured during the past public order incidences and in future incidences are compensated or are considered for compensation alongside other members of the public. 6, to enhance operational excellence, the Commission shall promote and mainstream best practices in its operations in order to improve our work processes such as recruitment and appointments, promotions and transfers, disciplinary control, to ensure fairness and equity to our officers. 7, and the last priority area for now, is regarding the public concerns on corruption in the service. We will address malpractices decisively and firmly.
So this is your responsibility to tell them, this person you are clobbering is a human being. They also feel pain. So we need to engender that trust with the members of public. Central to this vision, as founded in our constitution, is the paradigm shift from policing rooted in the logic of force to policing anchored in democratic governance, human rights, and service to the people.